Yo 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 bwana, mambo vipi? Shabiki wa Baba Ivan Supply, shabiki wa Voice ya Mtaa, usio bwana. Bwana, leo kwenye Voice ya Mtaa tupo nje ya mipaka ya Singeli, au sio bwana? Tupo nje ya mipaka ya Singeli. Leo nipo na mkali kabisa, anaitwa Sally VC. Bwana, huyu katika wakali wa wakali ambao wanaimba muziki ya Bongo Flava. Anapiga miguu yote, lakini asilimia nyingi tumempokea kwenye Bongo Flava, lakini kama una wakali wako naamini, au sio bwana? Basi muongeze na huyu hapa. Alafu utachagua wewe umpe namba ngapi. Au sio bwana? Anaitwa Sally VC. Mkali huyu hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana kama kawa inakuwaje?
Kama kawaida.
Yeah, kama kawa.
Michongo vipi askari wangu?
Mungu anabariki baba.
Jitambulishe wewe mwenyewe ili watazamaji bado kukusikia.
Bwana, mimi naitwa Sally VC.
Sally VC, kwa nini mbele kuna VC?
VC imesimama kama voice.
Ah, VC imesimama kama voice. Kwa Sally VC, ile VC imesimama kama voice.
Yeah.
Kwa kuna voice fulani hivi ambayo mpaka mwenyewe umejiamini kujipa voice.
Mwanangu nimepewa hilo.
Ah, umepewa?
Yeah.
Eh bwana, kwa watu wakaona kabisa hii voice ni
Yeah.
ukabidi ulitumie humo humo VC.
Tukapita nalo, yeah.
Umepoteza watu maboya, unajua wengi sana wanajua kama Sally voice sijui nini, lakini umechukua Sally VC.
Yeah.
Ulifikiria nini kuweka VC?
Cha kwanza kabisa, kwanza nimetaka kuwa na utofauti. Watu wengi wanajiita voice. Umeona, lakini hakuna mtu ambaye anajiita VC.
Yeah.
So mimi nikaifupisha ile voice ikawa VC kuonesha tu tofauti. Kwa hiyo ukiandika Sally VC anayepatikana ni mmoja tu.
Kabisa Sally VC bwana, ingia pale YouTube, TikTok, wapi wapi kote. Sally VC. Sasa mkali ndio huyo hapa, mimi siongei sana. Mwanangu anataka utulie kidogo, tupe vitu fulani hivi. Kwa hizi yani hizi appreciate ninazokupa mimi, hata kule watazamaji waone da, kweli mwanangu hajapoteza, tupe kidogo.
Ung'ang'anizi ulonifanya nkaumia roho na bembeleza penzi huku mwenzangu ananikabako salisitemi simung'unyi yani chupu chupu yanitoe roho. Jamani, mapenzi mapenzi yalinitega kweli, akili na mwili yalinikamata. Niliomba heri, sasa mbona sharia ya mapenzi vipi? Yalinitega kweli, akili na mwili yalinikamata. Niliomba heri, sasa mbona shari mapenzi yamekwisha.
Eh bwana, usimalize sana, umemsikia mwenyewe. Anaitwa Sally VC. Mwenyewe anakuambia VC ni voice. Sasa nataka kusema nini? Kazi ndo kama hiyo, umeisikiliza hapo. Iko ni kidogo tu. Ngoma imetoka au bado?
Ngoma inatoka tarehe 20 Mungu akijalia.
Ngoma inatoka tarehe 20. Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Nimeacha.
Nimeacha. Unataka kujua nimeacha. Umesikiliza kidogo, lakini ngoma tarehe 20 ngoma linatoka, au sio? Ya, bwana, mwanangu, kwenye huu muziki wako unaofanya, ni changamoto unaipitia, changamoto ipi kwenye muziki? Maana muziki unaofanya kwa sasa hivi umekuwa mgumu afu umekuwa mwepesi, maana kuna hawa vijana wa singeli wanasumbua sana muziki wenu kwa nyewe ambao mnaoimba Bongo Flava mnaoanza. Changamoto kubwa ambayo inawachanganya ni ipi?
Kwanza kwenye mziki wa Bongo Flava, mfano mimi kwa watu ambao niko nao katika timu, mimi naitwa full package. Yani maana yake ni hivi, hata hiyo singeli pia naichapa, yani ukija Bongo Flava naichapa, rapper pia naichapa.
Ah, basi usimalize ngoja, kwa sababu mimi ndo supporter namba moja ya singeli yani, au sio bwana? Voice ya Mtaa Baba Ivan Supply mwenyewe unaona. Sasa bwana, mimi nataka unilete pande zangu kwenye singeli, nataka nione singeli kwanza. Hebu tuwekee beat la singeli kwanza.
Baba nataka nichape huko.
Nataka unichape kwenye singeli leo.
Ongezee sauti kaka, elekeza singeli zao biti zao tupite nazo.
Nataka unichape kidogo, mic kidogo naichukua ndio karibu na beat, karibu na nini? Karibu na speaker. Speaker iko wapi mkali?
Piga naongeza sauti tu hiyo kaka, hata usijue.
Inaongeza, nataka niweke hapa tu mic kwa hapa tu. Ikae tu yani iwe nachukua kwa ndani. Alafu sisi tunarudi.
Ongezee sauti kaka.
Ngoja tusikie vitu hapa. Ngoja beat replay hiyo hapo usikie. Mwanangu kaniambia kwenye singeli anapita. Na mimi singeli ndo vitu vyangu. Kwa wewe.
Nataka unisikie.
Sasa sitaki nikuache, nataka nikusikie upite kwenye singeli.
Kaka freestyle hizo.
Si nimemuona hapa mwanangu ananiambia singeli anapita. Nataka nione.
So singeli hata ukitaka kurap pia napita. Yaani popote pale.
Hata kulapu.
Popote pale mimi napita.
Bwana. Beat ndio hilo. Nakubali. Mimi nataka leo nataka niwe kwenye singeli tu hapa.
E. Oh lo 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 lo.
Naitwa Gasali si hata nikikaza roho na bado kama hawajaniona, wanatamani nikonde waumili yao kutokunona. Ona mie ninavyoteseka kisa mapenzi ndo wanacheka, ah, wanacheka ah. Siri si siri, leo nayaweka bayana yanayonikeraga kwa moyo oh. Ale ale mama kanambia nikikuwa dunia nitajua, ona vile naumia, natamani moyo ni kuongea, sa inatosha.
Haya na hapa inatosha.
Yeah.
Oa noma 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 mwanangu.
Oh.
Hii bwana eh.
Eh.
Bwana mimi sina neno.
Hauna neno la kusema.
Sina neno.
Yeah.
Kama ningekuwa na hela ningetia hela tu hapa.
Ah ah.
Ah, wewe noma mwanangu noma. Bwana mwanangu umesikia hata kwenye singeli anapopita eh? Mwanangu singeli wewe katika wasanii singeli mkubali nani? Japokuwa wote wakali ila kwa sababu kanitamanisha nipite kwenye singeli.
Ah. Yani kwanza kitu kimoja, unajua kwa sababu mimi ni mwimbaji, kuna vitu ambavyo naangalia katika uimbaji wa singeli.
Ndio.
Mimi nawapenda waimba singeli wote wanaimba vizuri, lakini napenda uandishi wa MC Balaa. Yaani napenda uandishi na uandishi wa tofauti tofauti. Sauti yake na uandishi vitu tofauti, lakini anachokifanya kinakuja kupresent kitu kingine tofauti. Kwa hiyo napenda anapofanya. Kuna kina Munani sio anaitwa, yes, wako wengi, lakini napenda mtu ambaye anaimba kitu kinachoeleweka.
Bwana mkali kabisa nakwambia kwenye singeli amevutiwa na MC Balaa mpaka yeye nani anaona leo waandishi na nini na nini fresh kabisa, au sio bwana? Huyo anaitwa Sally VC. Sasa kitu ambacho ukijui na kama unakijua sasa leo nakuhakikishia kabisa. Tarehe 25 mwezi wa 4, au sio bwana? Tarehe 25 mwezi wa 4. Mkali huyo hapa anapiga miguu yote, mwenyewe anakwambia singeli anapiga, bongofreva anapiga hadi reggae. Tarehe 25 mwezi wa 4 atakuwepo pale DDC, Keko DDC. Kwa kiingilio cha shilingi 5,000 atakuwepo yeye, J Kombati, JTMC, Dogo Malo, au sio bwana, Muntabi na dada yetu mkali kabisa Aisha Vuvuzela. Mwanangu waambie kitu kuhusu ya jambo la tarehe 25 kwenye birthday party yangu Baba Ivan Supply. Waambie kitu kwanza, kitu gani ambacho umepanga na huja kufanya balaa pale?
Kwanza waelewe kitu kimoja, au sio bwana? Baba Ivan kwanza mkali kabisa, au sio?
Ndio baba.
Kwa hiyo hata hilo jambo pia ni kali kabisa. Hao ambao wanakuja kwanza wajipange. Sawa, hilo la kwanza. Alafu pia la pili, watu waje waone burudani, waone vipaji kweli, sio
Mkali wako balaa naye atakuwepo.
Oya mimi kwanza mimi nawatamani watu wa singeli, sema sasa ndio hivyo kwa sababu sikuandaa kubato nao, lakini kama pia mimi mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe je freestyle nafanya, yani beat yote mimi napita nayo.
Yeah. Yeah.
So mimi nitafurahi tu kuwaona kwa sababu ni vipaji tofauti tofauti tunakutana sehemu moja, lakini sababu kubwa kukutana pale ni Baba Ivan.
Kwa hiyo sawa utaperform kwenye singeli.
Kwenye nyinyi mkitaka mimi perform mimi nafanya.
Sisi tunataka upite na kwenye singeli pale.
Yaani ni hivi, nyinyi mkisema bwana kuna beat na yeye hapa freestyle, yani mimi bure kabisa nafanya hiko kitu.
Au sio? Bwana mkali anakwambia yaani kwenye hiyo siku lazima aperform yani, au sio? Singeli nayo atapita nayo. Kama kuna DJ hapo mwanangu, unaona hii nini? Umemsikia mwamba kwenye singeli anapopita, jiandae tarehe 25 uwe pale, nitakupa mtu huyo hapa. Upite naye bwana. Mkali balaa, mkali nani wote mnakutana na chuma chengine kutoka kwenye Bongo. Sasa mnajua waandishi wa Bongo Flava nyinyi, afu kuja kuleta kwenye singeli. Ndugu yangu mpaka moja kuwamaliza kabisa.
Kaka hapo yani hapo hiyo ni vita ujue.
Hiyo ni vita kabisa, amini. Maana waandishi wako wewe kwenye Bongo Flava ukija kwenda kwenye singeli, mama mama mama.
Ni vita kabisa.
Wajipange au sio?
Ndio hivyo wajipange tu, lakini naamini kitu kitakuwa kizuri yani.
Kabisa. Kwenye mitandao ya kijamii jina ndio ile.
Yani hilo Sally VC.
Bwana, YouTube pale nenda ka subscribe Sally VC, TikTok nenda ka follow Sally VC, Facebook yani kote yani Sally VC, limade nini? Uwe wa kwanza kupata habari zake, uwe wa kwanza kupata kila kitu chake kinachohusu Sally VC na kwenye mziki wake. Kwa heshima sana, pande fulani za Magomeni hivi.